الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad bin Abdullah الذي بلغ رسالة ربه وأدى أمانته ونصح أمته، وعلى آله وصحبه والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu Waislamu, muhadhara wetu wa leo utakuwa na anwani inayofuata: dawa ya Kiislamu na vyombo vya habari vya sasa. Ndugu Waislamu, nimeiandaa mada hii ili tuweze kuangalia Waislamu juu ya dawa wamefaidika kiasi gani na teknoloji mpya hii ya vyombo vya utangazaji na vyombo vya usambazaji wa taarifa na habari. Ndugu Waislamu, tukiutazama ulimwengu leo tunaweza kuona ni kiasi gani wataalamu na watafiti wameujaza ulimwengu vyombo vya kufikisha ujumbe kwa watu kwa aina mbalimbali. Sasa tukiangalia tunaona mizani ya dawa ya Kiislamu kufika kwa watu na yanafika majambo mengine. Majambo mengine yana nafasi kubwa kuwafikia watu kuliko ni dawa. Dawa inafika kwa kusuasua. Hii ina maana ya kwamba Waislamu hawajaweza kuitumia teknoloji mpya kiusahihi. Wakati teknoloji mpya ya vyombo vya habari haina anwani ya watu fulani, kwa bahati nzuri ikitoka ina maana kila atakayetaka kutumia. Kwa mfano sasa hivi hapa tunatumia vyombo hivyo. Sasa yeyote yule mwenye jambo lake akitaka kuvitumia vyombo hivi ninavyovitumia hapa anaweza, havikatai vyombo hivi. Vyombo hivi havikatai, havisemi mimi mtu wa muziki. Anayekitumia chombo hiki kwa lolote alitakalo kinafanya wajibu wake. Sasa Waislamu vyombo hivyo wamevitumia kiasi gani ili dawa kuifikisha kwa watu? Sura iliyopo ni kwamba bado tumo katika an-nidhamu al-budai, ile nidhamu ya asili, ile ya mwanzo kabisa katika kufikisha dawa. Wakati leo ndugu Waislamu, wanadamu wamo ndani ya karne ya 21 ya AD na karne ya 15 ya Hijra. Sasa Waislamu wanapaswa wakae wajiulize, watatumiaje vyombo hivi ili dawa iende haraka kama yanavyokwenda haraka mambo mengine. Mambo mengine matangazo yake yanafika haraka kwa watu mara moja, kwa sababu vyombo hivyo vinafanya kazi usiku na mchana. Lakini dawa iko katika sura ile ile ambayo tunaijua. Ndugu Waislamu, dini hii ni dini iliyojengwa kwenda sambamba na mabadiliko yoyote yanayotokea, isipokuwa mabadiliko hayo yawe yana kheri na maslaha kwa dini yenyewe na kwa wafuasi wa dini. 78 El-Hajj, Mwenyezi Mungu anatuthibitishia uwepesi wa dini hii na ile kuwa inakwenda sambamba na kila ambalo linaleta nafuu kwa binadamu. Mwenyezi Mungu anasema, wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jtabakum wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, toweni juhudi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kutoa. Wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, hii ndiyo mahalu shahid. Mwenyezi Mungu hakujaalia juu yenu katika dini hii dhiki yoyote. Kila wepesi ndiyo unaotakwa, kila wepesi katika dini hii ndiyo dini.
Yaqulu Mustafa sallallahu alayhi wasallam, inna dina yusrun wa lan yushadda dina ahadun illa ghalaba. Dini hii ni nyepesi kabisa, hataichukua kwa nguvu dini hii mtu ile itamwangusha. Kwa hivyo dini hii, ndugu Waislamu, inakwenda sambamba na uwepesi. Ndugu Waislamu, sababu ya msingi iliyomfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam amchague Sayyidina Bilal ibn Rabah kuwa ndiye awwalu muadhinin fil Islam, na akaambiwa muadhinu rasuli sallallahu alayhi wasallam. Mtume alimpa tazkia akasema, inna Bilalan anda sautan. Hili ndilo lililompa kuchaguliwa akawa ni muadhinu lislam, wabitali muadhinu rasuli sallallahu alayhi wasallam, ana sauti ya juu. Kwa hiyo kama Bilali alichaguliwa kwa sababu ana sauti ya juu, maana yake adhana lengo lake ni kuwafikia watu wengi na walio mbali. Tunachukua hapa, kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam angeendelea kuishi mpaka hivi leo na Sayyidina Bilali ibn Rabah radhiyallahu anhu akaendelea kuwepo, asingeliendelea Mtume kumtesa Bilali aendelee kuadhini kwa sauti yake wakati vitu hivi vipo. Aina yusru dini, uwepesi wa dini uko wapi? Kwa hiyo mabadiliko yangetokea automatically, angetumia Bilali zana hizi kuonyesha ya kwamba ni lazima teknoloji mpya tuitumie, ndugu Waislamu, katika kutangaza dini. Kila vyombo ambavyo vinatumiwa na watu katika kutangaza yao, Waislamu wavitumie ili Uislamu uende mbele. Na hii ndio hikma, ndugu Waislamu, wa hadhihi hiya alhikma. Tukichukua 125 Suratul Nahl, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal maw'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Neno hikma hawajalifasiri Waislamu kwa maana yake mapana. Ud'u ila sabili rabbik, lingania kwenye njia ya Bwana wako, bil hikma, ukitumia hekima. Hekima maana yake ni neno pana kabisa, ni busara, ni kuchunguza. Na mpaka wanasema hikma, waandishi wameandika habari nyingi hapa bil hikma, mfasirini. Anayezungumza arai watu, arai fahamu za watu, arai munasaba, kwa maana ya kwamba anayezungumza lazima arai haja ya wanaoambiwa. Pia ni hikma. Unapotoa maudhui mahali, ni lazima uangalie haja ya unaozungumza nao, usije ukazungumza na watu jambo liko Baghdadi, watu wako Tandika, unatoa hapa, una hikma. Lazima uzungumze tatizo la watu wale unaozungumza nao, ndio bila hikma. Katika maani ya hikma, khatibu nnasa ala qadri uqulihim, yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, khatibu nnasa ala qadri uqulihim, zungumzeni na watu kulingana na akili zao. Hii ndiyo hikma. Kwa hivyo anatakiwa daia azungumze na watu kulingana na fahamu zao ili wamwelewe. Usiwe juu, usiende mahala kiwango cha watu cha fahamu na maarifa ni cha kawaida, ukawa wewe pale sasa unaanza kuchambua kamusi ya Fairuzi Abadi na unaanza kueleza masuala ya Sibawaihi pale na hivi, utabaki peke yako, hakuna atakaye kuelewa na kosa litakuwa lako.
Khatibu nnasa ala qadri uqulihim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anakuja bedui kutoka kijijini, dakika 10 tu anakuwa kisha ufahamu Uislamu, na saa ile ile anakuwa mwalimu kwao, dakika zile zile 10. Tazama, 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 Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwalimu, mwalimu wa hakika. Bedui anakuja afahamu chochote, lakini katika muda mfupi anakuwa kishamfundisha yale ya lazima kwa saa ile, na anaondoka kisha kwa mwalimu, anafikisha ujumbe kwao na hivi. Hii ndio hikma, ndugu Waislamu. Na vile vile hikma kutumia wasaili ilami almuasira, kutumia nyenzo za matangazo za sasa hizi za dunia ya leo zinazotumika sasa hivi, ni lazima Waislamu wazitumie ili ujumbe ufike. Wasiendelee kutumia zile nyenzo zilizopitwa na wakati, hawatafanikiwa. Ni lazima muda nao una nafasi yake, mabadiliko nayo yana nafasi yake, na ndio maana ya hikma. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, lingania kwenye njia ya Bwana wako ukitumia hekima. Hekima ndo hiyo. Kila jambo lifanywe kwa wakati wake, lifanywe kwa mazingira yake, lifanywe kwa lugha yake. Wenzetu kule India walipeleka masala katika Majma'ul Fiqh al-Islami Makka. Walikuwa wana mishkeli miwili. Walikuwa na mushkeli wa hutuba ya Ijumaa kuwa ya lugha yao, pia walikuwa na mushkeli wa kutumia mukabiratu sauti, kutumia hii loud speaker. Ni tatizo lile, maanake halikuwepo huko nyuma. Kwa taarifa yenu ndugu Waislamu, kuna kitu katika dunia hii kinachoitwa Majma'ul Fiqh Alislami, kongamano la fiqhi ya Kiislamu ambalo makao yake makuu yako Maka, na watu hawa wanawakilisha nchi 22 za Kiislamu, mamufti wake na wataalamu wake wanakutana kila mwaka mara moja kujadili matatizo ya Kiislamu ya ulimwengu wa Kiislamu, maswali yanayopelekwa na Waislamu. Muelewe habari hii ndugu Waislamu, kuna chombo hicho. Sasa wakauliza wenzetu kutoka India, inafaa? Wakajibiwa, wakaambiwa hutuba za Ijumaa ziwe katika lugha za watu isipokuwa zile nguzo tano tu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, usikum bitaqwa Allah, aya iwe katika Qur'an na hivi dua iwe Kiarabu. Sasa ukichukua nguzo tano za Ijumaa, zile nguzo tano dakika moja haishi, zishamalizika. Lakini ile topic ni lazima iwe kwa lugha ya watu wale ili wafahamu. Fatwa ikatolewa, wenyewe wakajibiwa. Sasa fatawa zile zikakusanywa katika kitabu. Kitabu hicho kilisambazwa katika ulimwengu wa Kiislamu kikiwa kina maswali mengi, lakini na masala hayo yamo. Walijibiwa wenzetu, walikaa wataalamu wakasema hapana, ili kwenda sambamba na siri ya dawa ni lazima watu waambiwe kwa lugha yao. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ile misikiti inayoendelea kuhutubu Kiarabu, Mbagala huko, Chamazi huko, Msongola huko, unamhutubia mtu kwa lugha ya Kiarabu, huyu unamwambia nini wewe? Huyu mtu wa Msongola, huyu nini, mtu wa shamba. Tuzungumze vitu vya uhakika ndugu Waislamu. Dinu lislam mush dinu tajhil, wa innama huwa dinu lilmi wa tathqif. Dini hii ni dini ya ilmu, dini ya mwamko, dini ya kumfanya mtu awe anaelewa, sio analala na kuwa mjinga. Sio dini ya Uislamu, dinu lilmi wa tathqif. Kwa hiyo fatwa hii ni ya kimataifa, ni lazima misikiti yote ya Tanzania watu wahutubiwe kwa lugha yao. Aya ya 5 Ibrahimu inasemaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum.
Hatukumpeleka mtume yoyote ila kwa lugha ya watu wake, liyubayina lahum, ili aweze kuwafafanulia maelezo anayoyazungumza, aweze kumfahamu. Lengo la mazungumzo ni kufahamiana, si mtu kuzungumza yeye akawa anaelewa yeye tu, watu wamo katika adhali wala dhalina amina. Hamna habari hii ndugu Waislamu. Wakatae Waislamu tabia hii. Imamu asiyetaka kuwafahamisha watu kwa lugha yao achaguliwe, atafutwe mwingine. Kung'ang'ania jambo la aina hii katika misikiti ni kuwapotosha Waislamu. Dawa inakwama, watu hawaelewi. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, na Mwenyezi Mungu sababu akaieleza liyubayyina lahum, ili aweze kufafanua. Haiwezekani mtume Mwingereza kaumu zake Waturuki wataelewana vipi? Lengo kuelewana, lengo kufahamu, lengo kujua. Kwa hiyo ndugu Waislamu, nyenzo za dawa za kileo wanatakiwa Waislamu wazitumie. Na hii sizungumzi hapa tu kwa sababu sisi tumetathmini kiasi cha vyombo vya utangazaji vya dunia vinavyotumika katika upotoshaji wa dunia. Kila channel ya television ya dunia, hata ya nchi za Kiislamu, ukiangalia vipindi vya dini na vipindi vya kiovyo, dini inakuwa kama mpito tu, dakika 10 20 imekwisha, lakini kutwa nzima kuna matangazo ya kiovyo. Hata nchi za Kiislamu, nchi zenye Waislamu, hili jambo baya. Kwa hivyo fasadi, ufisadi unazidi kuimarika kwa sababu vyombo vya kuelimisha vimejengwa hivyo. Ni lazima vyombo hivi, television na internet na vyombo vyote vya kisasa vya kutoa taarifa vitumike katika kuzilea nafsi za watu juu ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili hii dunia iwe nzuri. Dunia inaharibika kwa sababu watu wamejenga taarifa zao katika kumpotosha mwanadamu na kumpa mambo yasiyofaa katika maisha yake. Hili ndilo tatizo. Sasa na wale watu wa dawa nao wameshindwa kuvitumia vyombo hivyo. Kwa hiyo ni lazima, ni jambo la msingi, teknolojia hii iliyopo itumiwe. Mwenyezi Mungu amewasakhirishia Waislamu vitu hivi ili dini vitumike katika kuimarisha dini yake. Lazima hili lifanyike. Kwa hivyo, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana, lingania kwenye njia ya Bwana wako kwa hikma na mawaidha mema. Wajadilhum billati hiya ahsan, jadiliana na wale unaowalingania kwa silabi iliyo nzuri, kwa utaratibu mwema. Mkifikia hatua ya kujadiliana, basi iwe ni billati, ay bitariqa bilhala allati hiya ahsan. Lazima ndio dawa ilivyo, ndio hikma ilivyo, busara itumike. Ndugu Waislamu, katika jumla ya njia ambazo hazijatumiwa kiasi cha kutosha ni njia ya tafsiri ya thakafa ya Kiislamu katika maisha ya Waislamu. Ndugu Waislamu, mradi wa kuwafanya Waislamu wote wajue Kiarabu ili wasome thakafa ya Kiislamu kupitia lugha ya Kiarabu, huu hauwezekani. Huu hauwezekani ndugu Waislamu. Waingereza walikaa hapa, walitawala miaka 40. Walikiimarisha Kiingereza kwa nia ya kupata watu wa kuwasaidia katika utawala wao. Hawakuweza kuwafanya Watanzania wote wafahamu Kiingereza pamoja na uwezo wa utawala. Sasa project hiyo, mradi huo ni mradi mzito. Lipi linaloweza kufanyika? Linaloweza kufanyika ni kuhakikisha kwa makusudi kabisa, si kwa bahati mbaya, wataalamu wakae wachague katika kila uwanja unaohitajika wa kielimu juu ya maarifa ya Kiislamu, utiwe katika lugha ya wengi, utiwe katika lugha ya Kiswahili. Hii itasukuma gurudumu la maarifa, kwa sababu kila mtu itakuwa ni uvivu wake sasa. Lakini kitabu cha maarifa ya Kiislamu kiko pale katika lugha yake. Pia hii itasaidia dawa kuipeleka mbele. Vijijini mtu atapelekewa kitabu cha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atasoma mwenyewe.
Kitabu cha jambo jingine la Kiislamu atasoma mwenyewe. Ukweli itakuwa tumesukuma pamoja na kufundisha Kiarabu na hivi, lakini bado kuwe kuna njia nyingine inayotumika ili kusambaza maarifa haya. Tusitaraji atatokea mtu aje atuambie haya, maana kuna fikra pengine mtu anaona atakuja tokea mtu aje atufanyie masuala haya. Si sahihi, ndugu Waislamu. Shida hii yetu sisi ndio tunaoielewa, mtu mwingine hawezi kuielewa. Tukitaka msaada kwa watu watupe nguvu katika kulifanya hili, si wao kutufanyia. Sisi wenyewe tushafanya mpango huu, tunawaambia watu kwamba tuna mradi huu wa kufasiri vitabu vitatu vine vitano, tusaidieni wafasiri wapate uwezo wa kufasiri na hivi. Tunawaambia watu kitu kiko tayari, lakini tusingoje kujaambiwa na watu jamani tunawafasiria. Hawajui kwamba tuna hili tatizo. Tatizo tunaliwa sisi. Pia njia hii hatukuweza kuitumia vizuri. Sipendi kutoa mfano wa watu wengine, lakini bilmithali yattadhihu almaqal. Hawa watu wa upande wa pili, juhudi zao katika kueneza batili yao kubwa, walijitahidi mpaka wakafasiri Biblia katika sio lugha ya Kiswahili, lugha za wenyeji wa nchi hizi, sio lugha ya Kiswahili. Huku walikushapita zamani, lugha za kienyeji kabisa. Mtu anasoma kwa lugha yake, wacha sio Kiswahili, ili mradi yule mtu wamwathiri wampate. Sasa ndugu Waislamu, unachukua kwa mtu masafa, khudh ma safa wa daa ma kadar. Adui kama ana jambo zuri lichukue, na Waislamu wa nyuma walikuwa wanafanya hivyo. Sayyidina Umar ibn al-Khattab.